Ye, za asubuhi, wazima wote, mambo fresh kabisa. Jana tumezungumzia kuhusu hiyo unaowaambia. Unajua watu kule wanataka kuuficha ukweli. Sababu saizi kule Oman saizi wameshaanzisha saizi wale diaspora si nini, hawasemi vifo vinavyowakumba wale dada zetu, hawasemi na matatizo yanayowapitia, hawayasemi. Kuna madada wamefungwa mle wengi tu jela, hayasemwi. Kuna madada wanakufa saizi bila taarifa kutoka diaspora, hawasemi kwa sababu ni wanalinda zile ajira. Jamani, nendeni YouTube msikilize matatizo yanayowakumba dada zetu kule Oman, hawayasemi saizi. Saizi mpaka wale madada wenyewe imebidi wao wanazileta tu taarifa, lakini leo wanajifanya eti kwamba ni uzushi. Umeona? Kwa sababu nini? Wameacha kusema tangu hata siku zile niliwawekea na picha kabisa yule binti wa Kikenya aliyekuwa anafanya kazi pamoja na Mtanzania. Yule Mkenya akaleta taarifa. Wakaona sasa itakuwa taharuki kwa sababu vilikuwa vimefuruliza vifo kama vinne mfululizo. Sasa hizi imekuwa nane, wanaogopa kwa sababu vimekuwa vingi, kwa sababu sasa hivi vifo vya Oman vinashindana na vya Saudia. Wakenya wanaongoza kwa kuathirika. Mkiangalia kwenye YouTube wanakufa sana kila siku, kila siku Wakenya, kila siku, kila siku. Sasa Tanzania wanaona hii kitu iki nini, watazuiliwa watu kwenda kufanya kazi. Sasa wale maajenti wanalinda ugali wao. Sasa hizi eti kitokezea kifo anajifanya kama hawajui, wanamsafirisha kimya kimya. Tunakuja kusikia wapi? Kwenye vile viredio redio vya watu wa nyumbani, vile vimedia vya watu wa nyumbani, ndio tunasikia ule msiba tunausikia. Mnajiuliza mbona kule ukutangazwa? Sasa hivi watu wamekuwa makini sasa. Kuna madada wamefungwa jela pale wengi tu, kila kitu pale. Angalieni vifo vyenye utata. Kila siku tunawaambia vifo vina utata. Angalia kifo cha Mwanamvua kilipofurulisha cha nani, Aisha Makame, yule sijui Mariamu na huyu mwingine aliyekufa hapa Wakondoa, vilifuruliza. Sasa kama cha Aisha Makame unaambiwa tu ameoza wiki 3, amujui amumuoni, ndugu zake wanaambiwa kwamba hatutaweza kumleta, tutamzika huku huku. Hata dalili kwamba hata ndugu zake kutumiwa kaburi tu hatujaona hata kwenye hizo media. Hata hao diaspora tuseme hivi, pigeni hata picha basi ya kaburi la marehemu, hamna. Hakuna anayehudhuria pale kwa sababu nini? Rushwa. Rushwa. Sikilizeni, mimi nilifuatilia sana kifo cha Mwanamvua. Nilifuatilia sana kifo cha Mwanamvua mwanzo mpaka mwisho. Baba yake aliposema kwamba mwanangu amepigwa kisogoni na wamemkata ziwa. Ile saizi, ile clip saizi kwenye YouTube haimo. Najaribu kuitafuta sioni. Sioni. Zimebaki tu hizi za babake mdogo tu, hizi za babake mdogo wakati anasema bana namwachia Mungu, namwachia Mungu, namwachia Mungu. Maagent wanapenda kweli wale wazazi wanaosema namwachia Mungu. Yaani wanawapenda kweli kweli wazazi wa hivyo. Kwa sababu kifo cha Mwanamvua, mwenye nyumba alipokufa yule Mwanamvua, mwenye nyumba kakimbia mbio mbio ubalozini, kaongea na balozi. Shangazi wa marehemu anahoji mwenye nyumba aliongea nini na balozi? Mbona sisi hatukupewa taarifa kutoka ubalozini alizoongea na mwenye nyumba? Analalamika shangazi. Nimeitafuta naye ile clip siioni mle kwenye nani? Kwenye YouTube. Kwa sababu wale waliokuwa wanatoa hiyo taarifa saa hizi na wenyewe naona kama wameegemea upande huu. Siku hizi wametoka kabisa kwenye maadili. Sasa haya kwa nini tusiyaseme? Ili watu waendelee kufa tu. Yaani tuache watu waendelee kufa eti kisa kwa sababu agent atakosa pesa. Mimi hata kama mtatukana, mtaongea kila kitu, lakini siwezi kuacha kuwasemea hawa madada. Mnawatesa. Walioko nje wengi kweli kweli ambao hawana pasipoti zao. Hizo pasipoti zao mnajua sababu wamenyang'anywa nini? Ndio wote basi karibu 10,000 wote wao wamenyang'anywa, wao ndio wana makosa, wana makosa. Kuna wamama wengine wana umri mkubwa kabisa zaidi ya miaka 40, wako nje wameshindwa, wanacharazwa vibao na watoto wadogo ambao ni mwenye nyumba. Haiwezekani mtu ana miaka 40 mwenye nyumba anamcharaza vibao mwenye nyumba ana miaka 30. Hiyo ni haki hiyo? Kwanza kuna haki gani huko Oman ya kumcharaza mtu mzima? Ipo kweli? Kule nyumbani kwetu ndio muomani aje kwako uanze kumcharaza vibao, sitaenea yote huko. Kwa nini mnakuwa hamtaki ukweli usemwe? Kila tunaposema ukweli mnaanza kuwataki. Eti leo anatokeza mtu mpaka anaongelea hela za watoto yatima, eti kwamba anachangisha, naye ni mwizi. Ni upumbavu usiokuwa na kipimo.
Ile kitu tunaiweka wazi pale pale live. Sasa unatoa ki voice unapeleka kule, wakati tunaongeaga pale pale kwenye nani, kwenye live. Sasa watachukuaje kitu ambacho tunakiongelea kwenye live? Na ninafanya kwa mapenzi yangu, na kuna pesa natoa za kwangu mwenyewe. Kwa sababu nini? Watu hawatoi. Mimi nataka kuwapa elimu watu wasiibiwe. Mpaka sasa hivi ile grupu yetu mnayoiona tumeshatembelea zaidi ya mikoa sijui 10 na ngapi. Tumeenda Mwanza, tumeenda Bukoba, tumeenda Dodoma mara mbili, tumeenda Mbeya mara mbili kwa watoto yatima, tumeenda Iringa juzi juzi hii ya mwisho, tumeenda Zanzibar mara mbili, tumeenda Arusha, tumeenda Mara kule, tumeenda wapi huku kwa kina Kikwete, tumeenda Kisarawe, tumeenda Kisarawe. Nini mnataka? Dar es Salaam tumeenda si mara nne, si Ukonga wapi? Mnataka nini? Zaidi ya milioni 11 sasa tumeshatembeza kwa ajili ya watoto yatima. Ni nani humo TikTok ambaye hata anaweza kutoa msaada kwa watoto yatima? Nani? Hata kama hamtaki kutangaza, ni uongo. Kwa sababu sisi wa Tanzania huruka yetu, kama mko kwenye grupu lazima utangaze. Sababu huwezi kama mimi niko grupu nikatoa kimya kimya, haiwezekani. Ningekuwa natoa kimya kimya ndio mtasema kwamba huyu ni mwizi. Lakini mimi nawapa watu wazi na naweka kwenye peji yangu. Kitu kinachowachukiza nyie ni kwamba nimefundisha elimu ya kusafiri watu bure na imefanikiwa. Watu wameenda bure bila kuibiwa, wananunua mialiko, watu wameacha jua kununua mialiko. Saizi watu wanajua kuapply kila kitu. Nimewaeleza ili utake kwenda sehemu yoyote duniani unatakiwa uwe na hiki na hiki. Hiyo ndio inawachukiza. Na kingine kinachowachukiza ni kwamba mimi ninaposema hivi, ili uende ukafanye kazi Oman, lazima uhakikishe agent wako anakuachia kopi ya NIDA, kopi ya passport. Ikiwezekana mpige na picha na yeye. Hiyo mnaweza, nyie maagent mnaweza. Si mnawapeleka tu kuwatoa kafara dada zetu, mnaweza kuwaachia rekodi hiyo ili wakipata madhara mama, baba au mme aje kukamate wewe. Mnawapeleka kama kuku. Kwa nini tusiseme? Hebu fanyeni hivyo. Kwa sababu kwa nini mnaruhusu kule wananyang'anywa pasipoti zao? Tukiwauliza mnasema kwamba oh, watakimbia. Wakimbie wapi? Wameshafika sehemu ngeni. Hiyo nchi security yake ni kubwa. Wakimbie vipi? Na wanakimbia kwa sababu gani? Kwa nini wenye nyumba wakifika wanaanza kuwaambia lete passport, lete nani? Kwa nini wao wanawaogopa? Kwa nini mwenye nyumba anaanza fitina kabla hata mtu hajaanza kazi? Fikirieni kwanza hilo. Kama kweli mko mnasimamia haki, mnapowasafirisha, hebu basi pigeni hata picha zenu, waachieni wazazi wao au NIDA, waachieni nyewe maagent, waachieni NIDA, waachieni namba zao za simu za ukweli, waachieni wale wazazi wa wale watoto wanapokwenda kule, wakifa waje wawakabe nyie kama wanavyofanya Ulaya. Nyie mbona mnataka tu watu wafe tu? Tunaposema mnasema kwamba uzushi, uzushi, uzushi wapi? Kuna video zaidi ya 6,000 kwenye YouTube, kuna uzushi gani? Mpaka saizi tunawaletea za Wakenya kuwadhihirishia kwamba si mnasema za Watanzania, tunawaletea za Wakenya kwa sababu ni wale wale Waarabu. Kuna kazi za ajabu. Kuna mtu tumemhoji mpaka anaosha nyoka. Watu wanatawaza mbuzi. Mtu anaambiwa mkimbize sungura, umpulize udi. Au ni watu au ni majini? Hizo zote zinasemwa. Kumuosha nyoka. Nendeni YouTube, vimo, mtu anaongea huko analia, ana ghadhabu. Nadhani mtakuwa mmenielewa.